Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kuzungumza kukuza uchumi bila kuangalia jinsi ya kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia hali ilivyo hivi sasa, huwezi kuwatoa watu ambao ni matajiri wanaoishi kama malaika useme waishi kama mashetani. Haiwezekani. Hivi vitu vyote vinategemeana. Sasa ifike mahali watu waangalie sekta binafsi zinafanya nini na serikali ione jinsi gani ya kusaidia sekta hizi. Tumeona hivi sasa sekta nyingi, tunaona hasara ambazo zinapatikana kwa hivi sasa. Kwa mfano, Club Bilikana iliyokuwa inamilikiwa na Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe ilivunjwa kwa jazba, kwa nini? Lakini hivi sasa klabu ile hivi sasa magari yanapaki. Kulikuwa kuna migahawa, kuna gazeti la Tanzania Daima. Watu wangapi wamepoteza ajira? Wafanyakazi wangapi walikuwa wanategemea pale kuishi maisha yao? Leo hii kweli teksi ndo zinapaki pale.
Taarifa mwenyekiti.
Hatuwezi kujenga uchumi kwa kuumiza watu.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kumpa taarifa mzungumzaji anayezungumzia habari ya Bilikana kuvunjwa. Bilikana ile ilivunjwa na serikali na baada ya mwenyekiti wao kushindwa kulipa deni kubwa alilokuwa akidaiwa. Kwa hiyo ilichukuliwa na alishindwa kesi ambayo mwenyewe alikuwa ameifungua. Kwa hiyo ilivunjwa ili kumwondoa, na mpango wa serikali ni kupaendeleza pale kulingana na master plan ya jiji la Dar es Salaam.
Devota, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuulize waziri, sasa baada ya kuvunja ndoo serikali imelipwa hilo deni? Mheshimiwa Mwenyekiti, uchumi hauwezi kujengwa kwa uonezi. Uchumi hauwezi kujengwa kwa uonezi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafahamu aliyekuwa DC wa Hai ambaye alienda kwa jazba kuvunja mashamba ya mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe na baadaye akawa promoted kwenda kuwa RC. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mbowe alikuwa anafanya greenhouse, kilimo cha greenhouse. Lakini sasa
Achana naye, achana naye, endelea, endelea. Endelea.
hivi niulize, kilimo cha greenhouse kina conserve mazingira, lakini watu wa Kagera wanaolima kwa jembe wameambiwa walime mpaka mtoni, hawaharibu mazingira. Kilimo cha greenhouse ambacho kinatumia water drip ni maji kidogo sana, lakini matokeo yake ni